Mizimu, nisaidieni.
Mjomba vipi?
Kijana, mazoezi haya.
Sasa mjomba, hapo unatokea wapi?
Natokea huku, nimeanzia huku, naelekea hivi. Unaona? Naona umekalia tu hapo chini. Una chati eti? Haina shida. Mimi naendelea na mazoezi yangu.
Watu wa siku hizi bana.
Shamba litaniua mimi.
Wewe mjomba. Vipi, mbona sikuelewi?
Safi. Inakuwaje? Mazoezi kijana.
Mazoezi?
Nafanya mazoezi. Kijana. Maji ukiyavulia nguo sharti Uyaoge na yakoga.
uyaoge.
Niache nioge baba. Naoga mimi. Naoga.
Mbona sikuelewi?
Utanielewa wewe. Wewe bado kijana mdogo. Bado bwabu wa shingo hujakutoka. Shamba! Shamba baba.
Shamba.
Naongea tu shamba. Shamba. Naenda. Shamba litaniua.
Mjomba. Marhaba, ujambo? Naona asubuhi asubuhi unaenda kisimani. Aisee. Mjomba, inapendeza tena sana. Kujua kwamba asubuhi inahitajika ukateke maji kwa ajili ya kuwafanyia dogo zako usafi, kila kitu, si ndio hivyo? Inapendeza sana. Sasa mjomba, mimi nilikuwa nimekuja kuwaona asubuhi hii. Ushanielewa? Sawa. Sasa mjomba, na mimi nilikuwa nimetoka nyumbani. Unajua mjomba ni mama eh? Kuna kaya kidogo nimekapata, nikasema ngoja niwapelekee wajomba zangu ili wapate kununua chochote kitu ili wale wajomba zangu wapate kula eti. Kwa nimeona nikuletee ili ufanyeje ukafanya mahitaji madogo madogo. Ngoja nikupatie sasa mjomba wangu. Haya. Ngoja nikupatie mjomba wangu ili upate mahitaji madogo madogo, sawa?
Karibu.
Habari yako mtendaji?
Salama tu. Saidie nini?
Samahani.
Ndio.
Nilikuwa katika mihangaiko yangu.
Ndio.
Kuna kule.
Ndio.
Nimepita hapo nyuma mtaa wa pili. Katika harakati zangu za kuokota makopo.
Sawa sawa.
Kuna dada mmoja alikuwa nyuma yangu. Alikuwa anaelekea jalalani.
Sawa sawa.
Alikuwa amebeba mzigo fulani hivi. Moja kwa moja sikujua ni nini. Kwa kuwa mimi ni mwokota makopo, ili nimvizie ili kusudi nijue anatupa nini?
Ndio. Anatupa nini?
Anatupa nini? Sababu unajua sio okota makopo, muda mwingine kuna watu wanatupaga vitu vya thamani kwa wao, kisha tupa lazima tukachungulie ni nini.
Sawa sawa.
Kwa nilivyoenda, cha kushangaza nikakuta ni mtoto.
Mtoto?
Nikajaribu kumwangalia, nikakuta mtoto ni mzima kabisa.
Ndio.
Nikarudi kumwangaza yule dada. Kwa kweli sikufanikiwa kumuona. Alikuwa ameshaondoka.
Ameshaondoka.
Lakini nimeona sura kwa mbali, ambapo hata sasa hivi nikikutana naye hivi naweza nikamfahamu.
Na ile eneo la tukio ni maeneo gani?
Ni hapo Mnarani, mtaa wa pili hapo Mnarani.
Ah, kwenye mtandao hapo nyuma. Okay. Sasa kitu cha kufanya, huyu mtoto itabidi abaki kwenye mikono ya serikali ili wewe ushughulike na hilo swala, tukishirikiana wote kwa pamoja. Sawa? Umenielewa kijana? Tushughulike wote kwa pamoja kumpata mama wa mtoto atakuwa ameelekea wapi. Sawa? Na hatua za kisheria zichukuliwe. Sasa kulingana na huyu mtoto umemfikisha hapa, itabidi nimpigie dada pale nyumbani aje mara moja amchukue huyu mtoto zeni tujue namna ya kufanya. Sijui kama umenielewa. Tushirikiane kujua namna ya kufanya ili huyu mama wa mtoto apatikane. Maana sasa hivi tabia za akina dada kutupa watoto zimekuwa kero sana hapa mtaani. Halo? Upo hapo nyumbani? Hebu achana na shughuli unazozifanya, naomba ufike hapo ofisini kwangu mara moja. Sasa hivi. Haya, sawa. Sasa kijana, huyu mtoto utamwacha mikononi mwangu, utaenda utaendelea na shughuli zako. Pia naomba tushirikiane kufuatilia utaratibu. Sawa? Huyu mama wa mtoto atakuwa ameelekea wapi ili apatikane kwa uwepesi, tujue namna ya kufanya. Hili si jambo la kulikalia kimya.
Sawa mjomba. Sababu yeye mwenyewe kwa kweli sura nimeona kwa mbali, lakini nikimuona hivi nitamfahamu.
Utamfahamu.
Kwa mimi nitajitahidi.
Basi naomba ujitahidi kwenye mizunguko yako huko, jitahidi. Fanya juu chini. Ukimwona popote nijulishe.
Sawa.
Basi naomba mlete mtoto. Aisee. Kuna mama siku hizi ameharibika sana. Basi kazi njema.
Jamaa hadi sasa hivi hajafika.
Kazingua hapa.
Yaani kazingua, hata hiyo jobu hatuendi, tumeahirisha hata sisi. Da, ona ndo huyo hapa.
Lamson.
Oya, vipi? Inakuwaje Lamson?
Shwari.
Umetuchelewesha sana babu.
Tatizo unajua nini? Pale bosi kazingua kwa ndio hivyo, tutafute namna nyingine.
Basi poa. Vipi kuhusiana na mjomba wa kijijini? Maana nasikia hivi gumzo lake limetisha sana.
Stori zake nazisikiaga mwanangu, ila sema kiundani zaidi sizijui.
Sasa ni jana asubuhi alitaka kumchoma huyu mtoto wake kwa hiyo mama alikufa.
Unaniongelea eti kijana eh? Wewe kigaragosi wewe, nimesha kukukumbuka kijana mbuzi wewe. Kwanza mjomba wangu kwa
Sijui.
Ujue habari ya kuingilia mipango ya watu. Siku ile nilitaka kufanya tukio baya, kelele chako kimekuponza. Alafu katika hiki kijiji lazima nionekane kwamba mimi ni mbaya kabisa.
Kamuumiza. Lamson.
Amekuumiza? Amekuumiza? Pole.
Mbavu moja imeingia tumboni.
Mbavu moja imeingia tumboni. Da. Ili mjomba ili refu ili kwanza linatisha.
Nikisikia taarifa zinavuma sehemu yoyote, lazima
Mate amehamia sikioni.
Umesikia?
Mate amehamia sikioni. Nyanyuka bwana.
Toka, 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 toka. Mmekalia hapa tu upuzi. Pumbavu, toka. Zuri. Mnakaa mnamzungumzia mjomba, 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 mjomba wa nini? Mnanijua mimi vizuri. Hiki kijiji lazima nihakikishe mmeungana na wajomba zangu, mnanikalia mpaka fika asubuhi, si ndio hivyo? Ngoja. Wewe hebu subiri, kusubiri.
Jamani, shida uchumi umepanda.
Jamani, basi unatupunguzia. Inakuwepo ya kuvuta wateja na ya kupunguza.
Na basi fanye sabuni nawauzia buku, lakini kwa vingine sipunguzi kwa sababu na bei.
Sukari 800 uchukue.
800 robo? Hapana kaka, ni 900.
Tupunguzie bana wewe naye, au unatufukuza wateja?
Hali ngumu, sukari imepanda bei.
Shoga yangu tu balance.
Na hizo ndengu sijui ndengu.
Choroko hizo.
Choroko.
Hizi nauza kilo kilo.
Dada njoo.
Nini?
Njoo. Njoo.
Nije kupata nini?
Njoo.
Wewe mtoto vipi?
Njoo. Wewe si ndio tupa mtoto au sio wewe?
Mimi nimetupa mtoto saa ngapi lini hiyo?
Wewe dada,
Wewe ndio uliyetupa mtoto kichanga. Njoo hapa.
Hebu zunguka hapa.
Wewe si ndio uliyetupa mtoto, unakataa. Nikuzalilisha hapa. Basi naondoka na wewe leo, naondoka na wewe. Wewe ndio uliyetupa mtoto kichanga. Mtu mzima kama wenzako wanaenda kwa waganga kutafuta watoto, wewe unatupa mtoto. Unatupa mtoto. Naondoka na wewe kama unatupa mtoto. Nakupika, nakupika. Unatupa mtoto. Eh?
Unanifahamu? Unatupa mtoto. Naondoka na kwenda kituoni. Twende.
Peleke huyo.
Unapeleke huyo. Twende.
Lazima tufike kwa uongozi. Niambie kitu gani ulitupa mtoto?
Mkaka, usiniachie.
Nikuachieje? Nikuachieje? Unajua uchungu wa mtoto kabisa, afu naenda kutupa mtoto. Twende.
Subiri nikuelezee kitu kwa nini nikamtupa yule mtoto.
Niambie. Kaa hapo niambie. Niambie kwa sababu gani ulitupa mtoto? Nakusikiliza.
Ilikuwa hivi.
Da. Pole sana kwa changamoto za dunia. Nilikuwa naomba kitu kimoja, twende pale nyumbani kwangu ukakae pale, mimi nitafanya juu chini, yule mtoto nitamfuata kwa mtendaji, niye tuweze kumlea ukiwa unakaa pale nyumbani kwangu.
Asante sana kakaangu.
Usilie basi, sawa? Tulia, twende ukae pale nyumbani kwangu, sawa? Kama nilivyokuambia mtendaji, kwa sasa hivi nimepata makazi.
Ndio. Sawa sawa.
Nimeamua tu nimfuate yule mtoto ili kusudi nikakae naye.
Ndio.
Tayari na mtu pale nyumbani ambaye anaweza kumwangalia ili kusudi endapo yule dada akija akapatikana kwa baadaye, anaweza akaja tu akachukua mtoto.
Ndio.
Kwa sasa hivi nimepata mtu pale nyumbani na makazi nayo tu mazuri, mtoto anaweza akakaa.
Kama utakuwa umepata makazi mazuri na kwa ajili ya mtoto, hiyo haina shida.
Ndio maana nimeamua nimfuate.
Sasa hapa tufanye kitu kimoja. Naomba nimpigie dada wa kazi amlete mtoto, kisha tufanye utaratibu ulivyoongea. Halo? Naomba muandae mtoto uje naye hapo ofisini kwangu mara moja. Sawa. Ya kwa sasa inabidi inafanyika kazi nzuri. Kama umepata maeneo mazuri ya mtoto apate huduma nzuri, inapendeza.
Ni kweli nimejitahidi iwe hivyo.
Sawa sawa.
Ili kusudi siku akipatikana itapendeza zaidi.
Sawa. Karibu. Kwema. Karibu kae. Sasa huyu mtoto hakikisha anakaa kwenye mazingira mazuri mpaka pale tutakapompata mama wa mtoto. Sawa?
Jitahidi kwa hilo mtendaji.
Basi na sisi tutakuwa umenielewa.
Sawa.
Ndipo mchukue mtoto, fanye kama ulivyoongea.
Sawa. Asante sana mtendaji.
Sawa,
Kama kuna chochote nitakujulisha.
hakikisha tunawasiliana.
Sawa. Shukrani.
Sawa, kazi njema.
Kazi njema.
Sawa. Wewe unaweza ukarudi tu kaendelea na majukumu yako.
Hiyo miaka sana nikaonea huruma kama sikatokea pwani.
Si yule ni yule ambaye unamkumbuka?
Si yule mjomba mrefu yule ambaye alikupiga hadi mbavu ikavunjika.
Tangulia wewe. Naogopa
Eti. Hey, mjomba mrefu. Umekuwaje nini sasa?
Jomba.
Wewe, hebu kuwa na heshima basi. Nalipiza. Ulipiza nini? Kuwa na heshima. Mjomba umekuaje? Da, sikia. Kuona mjomba hapa, sawa? Nakuja nikamuita aje. Sawa? Usije kufanya kitu chochote kibaya na kufahamu wewe. Akili mbili. Silipizi.
Umenikataa.
Eh, tunaheshimiana. Ah, nini? Muangalie.
Mjomba, kwa nini mjomba, mjomba. Mjomba, kwa nini siku ile ulinipiga? Eh? Nikue, nikue mjomba, nikue, nikue mjomba, nikue. Nikue. Ah, mjomba nilikuwa namtibu jamani, mjomba anaumwa.
Toka, acha ujinga, unajua ni mpuuzi sana.
Mjomba anaumwa, mjomba anaumwa.
Ukiachana na dadangu, kuna mdogo wetu yupo mjini. Naomba nisamehe, siku ile nitaka kuchoma na kisu. Nimejifunza mimi shamba sitalifuatilia tena.
Nimekusamehe.
Asante sana mjomba.
Tunaenda kule nyumbani, ngoja nikimbie nikupeleke starehe.
Nashukuru mjomba.
Umesikia? Mjomba. Acha upuuzi, afu kuwa na heshima bana. Mjomba, tutakusaidia mjomba, utapona. Usiwaze mjomba, utapona.
Nasikia baridi.
Baridi, baridi, mfunike, mfunike, mfunike. Hebu tumsaidie. Pita huko, acha ujinga.
Kama
Wewe vipi? Afu una akili wewe kweli? Uone. Na sura yako kama kijiko. Mbebe tumpeleke mjomba. Mbebe, mbebe, mbebe. Tumsaidie. Japo siku ile alikupiga na nili, alikupiga. Mjomba mkorofi huyo. Mrefu kwanza. Basi kiatu. Kiatu kirefu kama injini ya fuso. Va, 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 va. Mjomba. Beba vizuri, usibebe kama andazi.
Karibu.
Vipi wewe? Mbona siku nakimbia kimbia? Hujambo?
Jambo, bado sawa.
Kwema.
Sawa.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nimelala hapo boss kidogo, nimepita na usingizi.
Kweli?
Karibu boss.
Asante.
Boss, gari mwache wapi?
Mambo yanaendaje hapa nyumbani?
Sawa, namshukuru Mola. Si unaona nataka usafi mimi nafanya. Fresh kabisa.
Gari nimepata hitilafu imeacha hapo gereji.
Ah, pole sana boss.
Tupo ndani.
Ah, na mimi nipo hapo boss.
Patika marage yapo jikoni nimesha yapika, ngoja sukari ya bwana haijafika. Vumilia we jirani, usije msemesha kidonda kijasikia dawa kidonda chotaje.
Bro,
Hii Mungu we. Kai. Jamani, ndugu wangu, safi kwema, salama, marahaba.
mambo vipi? Habari za hapa?
Ujambo, leta nikusaidia begi.
Naendeleaje? Bro, mnaendeleaje huko?
Huku mimi ni mzima kabisa kabisa kabisa.
Kabisa. Aisee.
Jamani, njoo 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 hapa tu.
Ah, hajakuzoea.
Jamani, ndugu wangu umebadilika.
Vipi kweli? Hata wewe umebadilika pia, umekuwa mrefu. Sasa hivi angalia hadi unanyoa zile. Wewe ndio ulikuwa unazikataa.
Maisha ya kijijini nilikuwa najaribu kuchambua maharage pale na mvua hizi.
Sawa sawa. Bro, mke wangu huyu.
Huyu ndio shemeji yangu. Shemeji, habari? Uliniamkia, nakumbuka uliniamkia.
Vipi?
Aise, safi kabisa.
Nyumbani wapo?
Nyumbani tupo kama unavyotuona, sio wapo, nipo mimi shemeji yako kama unavyojua. Aise, hebu twende kwanza ndani.
Ndio hivyo bro.
Aise. Shemeji, twende piteni juu ya maharage nalima mwenyewe. Nyie piteni juu ya maharage. Jamani, na huko mjini.
Wanangu.
Ah, niambie.
Beshi.
Vipi? Fresh.
Ah, kama kaa.
Ah, kama kawa baridi.
Ah, bora nimekukutana maana nilikuwa nakuja kule kwako.
Ewa, umenipata mwanangu.
Unajua nini? Amina kaja.
Amina huyu huyu.
Eh.
Amina mke wangu mimi.
Amina huyo huyo mke wako kaja.
Unamaanisha? Kweli kaka?
Eh.
Amina karudi.
Bro, kwa mimi kichapo mpaka nikuletee taarifa.
Niambie nakusikiliza. Nakuamini mwanangu.
Karudi, afu anavyoonekana ana hela.
Umemkuta wapi?
Nimemwona anaelekea kwao.
Kwao nyumbani?
Eh.
Kwa maanisha yupo.
Kinachonishangaza amekuja na mwanaume mwingine.
Mwanaume? Una hakika mwanangu?
Eh.
Unazidi kunichanganya mwanangu. Hebu subiri nakuja. Subiri nakuja.
Sasa kunaenda wapi na huku kunaenda huku?
Wewe mwanangu acha kuniongelesha sana. Acha shobo mwanangu wewe.
Kwa vipi?
Acha shobo na miacho mbele na mimi.
Kwa taarifa zangu nazipuzia.
Oh. Acha ujinga. Niache narudi.
Kwa nini jamani, tuondoke maana do nachelewa sana.
Twende.
Ewa, bora hata nimewakuta. Nilikuwa nakuja kwenu. Nimesikia mke wangu karudi. Oa, nimesikia mke wangu karudi ndio maana nilikuwa namtafuta. Nimekuja kumfuata mke wangu.
Mke wako?
Nimekuja kumfuata mke wangu.
Bro, huyo nani?
Uelewi si mke wangu si huyu hapa. Oa. Mimi namtaka mke wangu. Oa. Unajua nimetumia mali nyingi sana kumwoa huyu. Afu leo kizembe zembe hivi kirahisi rahisi uje umchukue.
Basi taratibu taratibu taratibu, nisikilize, sikiza ndugu yangu.
Bro wako aje amchukue mke wangu.
Huyu bwana taratibu, huyu bwana
Nakusikiliza.
ndio alimuoa huyo shemeji yetu kipindi cha nyuma. Ilitokea sitofahamu, wakaja wakaachana. Ni muda mrefu sana.
Mwambie nimetumia ng'ombe 12 mimi kumwoa huyu. Afu kirahisi rahisi hivi.
Oh, umekuja kwa ukali sana. Kwa shida yako ni ng'ombe.
Ng'ombe mimi ukinipa nachukua, kwani nimetumia ng'ombe 12 kumwoa huyu afu kirahisi rahisi aje umchukue bure bure hivi.
Kwa unahitaji ng'ombe zako, si ndio hivyo?
Ng'ombe zangu nazihitaji tena, sio nazihitaji eti kwa mwaka, nazitaka kesho tu nazihitaji.
Bro, takulipa mara tatu ili uwe na faida juu yake. Kipendo ndio uwe wanawake zaidi hata watatu, sio mbaya, sawa?
Nakusikiliza, umesema?
Nitakulipa mara tatu ya hizo ng'ombe. Si shida yako ng'ombe.
Uhakika au ng'ombe nizifuate lini?
Nenda mtawasiliana na bro. Utajua lini siku ya kuchukua.
Umekuja hapa na mbwembwe kijana.
Kwa hiyo hapo angalau umenipoza moyo hapo.
Eh?
Basi nenda, si umeshasikia.
Angalau hapo brother. Mimi mara tatu.
Unalipa mara hizi?
Kwa hiyo hapo 12 mara tatu hapo.
Mara tatu. Na ni ngapi?
Nitakuja nichukue ng'ombe zangu. Hata nimesahau. Una calculator hapo?
Nenda.
Tafuta
Wewe nenda kesho njoo onane na mimi. Ushanaelewa?
au ng'ombe wapo tayari au
Wewe nenda kesho uje onane na mimi. Unalipwa ng'ombe zako.
haya. Sijasahau chochote hapo.
Ah, wewe nenda.
Uhakika basi.
Bro, watu wengine machizi ni.
Sikiza mdogo wangu. Huyu hapa baada ya kumfukuzaga mke wake kipindi cha nyuma kwa stori ambazo zilizokuwepo, kidogo alianza kana anavuta bangi, anakunywa gongo, ndio maana umeona.
Ndio maana ongea ovyo ovyo. Bro, niko na watu huko kwa tunaenda.
Ndio.
Naona safari tuahirishe tuende kesho.
Okay, sawa.
Kusudi tuende tupange tujue ni jinsi gani huyo mtu atakuja achukue ng'ombe zake. Sitaki amsumbue mke wangu, nampenda sana.
Sawa sawa mdogo wangu.
Sawa.
Sawa sawa, usijali.
Naomba
Sasa wewe twende ili tukadiscuss jinsi ya kupata hizo ng'ombe, maana najua wewe mzigo upo. Hapa ni kula tu.
Tunaenda mwisho wa mwaka. Adui shetani anatafuta nafsi za watu kuziangamiza. Kuna ajali nyingi, kuna matukio mengi, kuna watu wanapotea, kuna vitu vinaibuka katikati ya mwaka na mwisho wa mwaka. Vimeibuka vitu vingi.
Kaka.
Ni zamu sasa ya kwenda kumwaibisha shetani.
Dada.